Salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق الكون ضياء بوجود المصطفى أحمد، فلأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
يا
إذ حمانا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا رسول الله أهلا، بك إن بك نسعد.
يا الله يا الله ربي اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد. يا الله يا الله يا الله ربي اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد. واهدنا نهج سبيلي كي به نسعد ونرشد.
يا الله يا الله ربي اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
رب بلغنا بجاهه في جوار خير مقعد.
رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد.
رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
وسلام مستمر كل حين يتجدد.
يا الله. يا الله رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
يا الله رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
يا الله. يا الله.
Pamoja na Maulid ya Habshi. Sasa kitakachofuata itakuwa ni ngo ya pili, lakini kabla ya ngo ya pili kutakuwa na kipengele cha tamko la makaribisho ambalo litaambatana pia na kutambua uwepo wa baadhi ya mashehe zetu kutoka sehemu mbalimbali, jambo ambalo atakayelitawalia ni Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Alhabib Sheikh Uthman Ndaki. Kwa hiyo wakati nikimkaribisha, nirudie kukumbusha tukae mkao mzuri, tuwe na utulivu. Wale ambao hatuna nyudhuru za maradhi ya miguu, na kuombeni tukunje miguu yetu. Tuko katika hadhara ya Mtume, lakini pia tuko mbele ya mashehe maulamaa ambao ndio wamebeba dhamana ya kazi aliyokuwa akiifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale watu wazima wao kwao ni udhuru, lakini wale ambao si watu wazima sana, lakini pia hatuna maradhi ya miguu, basi ni kuombeni tukunje miguu yetu inshallah. Hivyo nafasi hii ni mkabidhi mic Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Alhabib Sheikh Uthman Ndaki aweze kutoa tamko la makaribisho, lakini pia kutambulisha uwepo wa baadhi ya mashehe zetu kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya nchi. Sheikh, tafadhali, karibu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimepewa fursa ya kukukaribisheni katika shughuli ya bwana mkubwa na pia kuwatambulisha watu wakubwa. Nikichunguza maneno ya kusema nashindwa nianze ni lipi katika hadhara kubwa hii, kwa sababu hata al-Imam al-Busiri alipomsoma Mtume kuna maneno alisema, kullu al-balaghati ayyin fi manaqibihi idha tafakkarta wat-takthiru taqlil law ajma'a al-khalqu an yahsu mahasinahu a'yatuhum jumlatun minha wa tafsil. Nashindwa niseme nini, balagha zote zinagoma mbele ya bwana mkubwa huyu. Ukifikiri sana makubwa alionayo, tena ukafikiri kwa wingi, ule wingi wako bado unaonekana kuwa ni mchache. Itoshe kukuambia karibuni sana katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa haraka haraka, tukienda na muda, hadhara yetu hii kubwa imeongozwa na sahibul maqam Sayyid Jafar, na ndiyo katufanyia fatiha na ndiyo atakayetuhitimisha katika jambo zima hili. Pia hadhara hii tunaye Sheikh Walid Ibn Alhadi Umar wa Kawangwa kutoka Dar es Salaam. Pia hadhara hii tunatambua uwepo wa Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam, tunatambua uwepo wake. Kwa haraka haraka pia yupo somo Sheikh Othman bin Khamisi, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam na ni khatibu msikiti wa Mtoro. Nikiendelea pia kuangaza kwa wageni wetu, MC umenipa kazi kubwa, maana hujanipa hata line. Sinabidi nitumie uzoefu, nitakayemruka basi aniwie radhi, atawakilishwa na wengine. Tunaye shekhe wa wilaya ya Ilemela, Shekhe Abdul Warith Ibn Juma. Pia tuna mashekhe wa kata wengi sana, Shekhe Mchondo, shekhe wa kata ya Kiseke, tunatambua uwepo wako. Shekhe Musabaha bin Harun, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata ya Butimba, tunatambua uwepo wako. Kwa kweli tuna wageni wengi, kwa kuwa MC kunipa ile listi namba 1 mpaka 11 anacheza nani, turidhike niishie kutaja namba 8 na nikurejeshee maiki ili kusudi jambo liweze kuendelea. Mimi si msemaji, nilikuwa natambulisha wakubwa walioko hapa ili tuweze kustafidi kutoka kwao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Naam, tumepata tamko la makaribisho, lakini pia tukatambulishwa uwepo wa baadhi ya mashehe kutoka maeneo mbalimbali. Kwa kusaidia tu katika lineup yako, kwa kuongezea kidogo, labda wale Qur'ani tukufu ya kwanza ambayo Qur'ani hiyo itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuwasimamisha wasemaji wawili katika mashehe zetu. Qur'ani ya kwanza atakayetusomea si mwingine atakuwa ni qari mgeni kutoka Dar es Salaam, Sheikh Atiq, ndiye ambaye atakayetusomea Qur'ani yetu ya kwanza. Wakati huo Qur'ani hiyo ikimwandaa msemaji wa kwanza, na nipende tu kumtaja, ila yule wa pili wakati nikikaribia kumkaribisha wa kwanza ndipo nitakapomtaja. Msemaji wetu wa kwanza insha Allah si mwingine atakuwa ni Sheikh Walidi kutoka Dar es Salaam. Tumswalini Mtume, tumswalini Mtume. Sasa tunakwenda kuyasikiliza maneno matakatifu Qur'ani. Kwa nikuombeni tuwe na utulivu, tuongeze utulivu, tuache kushughulika na mengine zaidi ya kuisikiliza Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
صلوا على رسول الله.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
اللهم صل وسلم.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya Mubaraka.
Ya Mubaraka.
Ya Allah.
نوره والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم.
Kustarehe nayo kutoka katika kinywa cha Sheikh Atiq kutoka Dar es Salaam. Sasa baada ya maneno hayo, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, ni wakati sasa wa kuvituliza vichwa vyetu, akili zetu, nyoyo zetu, tayari kwa ajili ya kupokea kalima kutoka kwa mashekhe. Kama nilivyotangulia kusema, msemaji wa kwanza atakuwa shekhe wetu Sheikh Walidi kutoka Dar es Salaam, na wakati huo nikimuomba pia awe tayari. Baada tu ya Sheikh Walidi atasimama Sheikh wetu Muharram Mziwanda. Allahumma salli wa barik wasallam. Hivyo bila kupoteza muda.
Kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabii huda wa rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Mshairi mmoja aliwahi kusema, laqad madahtukum bimadihin law madahtu bihi bahra alhijazi la aghnatni jawahiru wala aiba li ghaira anni min biladikum wazamiru lhayyi lam tutrib mazamiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kutekeleza amri ya Sayyid, kiongozi wetu, baraka yetu, dhakhira yetu tulioachiwa na mzee wetu kipenzi chetu Al-Imamu Rahil rahimahullah. Lakini kama nilivyoanza na ubeti huo, ni ishara ya kuona kwamba mara hii nimekuja Mwanza na kakaangu kipenzi changu Sheikh Uthman. Ningependa nisikie yeye akisema sana, kwa sababu sura nyingi nazoziona hapa tushasikilizana mara nyingi, lakini kwa sababu tu sahib ameashiria hilo, na mimi ndio mara ya kwanza pia kuja katika hadhara hii ya ndugu yangu inayoandaliwa na kipenzi changu Ustadh Ramadhan Karim, basi niweke historia kwamba japo nilisimama kwa dakika 5 kwa ajili ya kutabaruku, na ukweli Hata kukaa kwetu hapa sisi lengo lake ni kutabaruku, yani kutafuta baraka. Inda dhikri salihin tanzilul baraka, wanapotajwa watu wema baraka zina shuka. Sidhani kama kuna mwema zaidi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo baraka hushuka nyingi zaidi. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kutafuta baraka, lakini hasa si kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimaana alkalima, kwa sababu yeye kishasifika sana, na wa mwanzo kumsifu ni Mwenyezi Mungu aliyomuumba anayemjua zaidi. Tizama alipotaka kutaja habari za Daud na ubora wake, Mwenyezi Mungu alisema walaqad ataina Dauda minna fadla, walaqad ataina Dauda minna fadla, tumempa Daud fadli kutoka kwetu, ubora. Lakini alipotaka kueleza habari ya fadli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko aya nyingi, tosheka na hii wa kana fadlullahi alayka adhima, rasmi. Wa kana fadlullahi alayka adhima, subhanallah. Ile walaqad ataina Dauda minna fadla, rasmi Wa kana fadlullahi alayka adhima, kwamba na ziwe au zimekuwa fadhili za Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa. Haya, utasema nini zaidi ya neno hilo ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad? Haya, tafuta linaloshinda hilo. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Mle mle ndani ya Qur'ani inashinda ile walaqad ataina Dauda minna fadla, nyingi tu. Alam nashrah laka sadrak, sifa hiyo. Wa wada'na anka wizrak, sifa, mpaka mwisho sura nzima. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sura yote inamsifu Mtume Muhammad Tabbat yada abi lahabin wa tab, anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinginezo nyingi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana waliotangulia walikuja katika upande kama huu wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama yule bwana aliochukua kalamu naye akahitaji aandike japo kitu katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili naye awe amesema. Basi akaona nianze kutaja nywele, akakutana na mtu kashasema laka sha'run muda'ajun bisawadin, mtu kashataja habari za nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda jicho, laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu dhalamu, kishalitaja mtu jicho lake kila alipotaka. Unajua alisemaje? Wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara. Anasema na ukomo wa kukusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo. Maana nikitaka kukugusa mwanzo watu wako mwisho, kifika mwisho watu wako mwanzo, kwa hiyo husifiki. Unajua nisemaje? Laita shi'ri ma qalahu shu'ara, na mimi nimesema kama alivyosema wenzangu, sema walivyosema wale ndio nimesema. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi ukamsifu mpaka ikawa wewe umemsifu. Wala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi mala. Huyu mwenye maulidi tuliosoma hapa Imam Ali al-Habshi anasema hivyo, na juu ya kutofautiana njia, namna, sifa nzuri nzuri za wenye kumsifu juu ya kukusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama zitamalizika na kwako hapajasifiwa chochote. Kwa hiyo sisi hapa tunakaa kupata baraka tu, na hiyo inawezekana kwa sababu ukweli niwaambie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kila kitu alichowapa watu zamani, Na huenda sie tuna vingi zaidi kuliko walivyopewa watu zamani. Tizama hii maiki niliyoshika mimi, rudi miaka 100 nyuma ilikuwepo? Haikuwepo. Miwani yako ya kuvuta herufi kusomea huko miaka 200 nyuma ilikuwepo? Umeme huu tunaotumia sasa ulikuwepo huko nyuma? Maternity hayo yaliyotufunika yalikuwepo? Watu wakisoma maulidi chini ya majani tu. Wow, sisi huenda tumepewa vitu vingi sana kuliko walivyopewa watu waliotangulia. Mzee wangu mmoja rahimahullah aliwahi kuniambia, anasema, Walidi, nyinyi na sisi tofauti yetu moja. Nyinyi mmetuzidi watu wa sasa kwa starehe, lakini sisi tuliwazidi kwa raha. Mswali Mtume Muhammad. Ustadhi Ismail Muhammad tuliomzika juzi juzi tu Dar es Salaam, kipenzi chetu. Nilikuwa kuna vitu nisoma kwake mambo ya aswati ya. Basi aliniambia neno hilo kwamba nyie mna starehe nyingi sana, lakini sisi tulikuwa tuna raha. Unajua maana yake? Unajua starehe ni kwamba sisi tuna umeme, lakini sharti ununue. Ukikosa pesa starehe yenyewe hapa una raha. Una kingamuzi nyumbani, ni starehe sio starehe? Lakini siku ikiisha ile pesa ya kingamuzi, raha una. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuna kila kitu sisi, lakini tumekosa raha. Raha ndio baraka. Mwenyezi Mungu atubariki. Tuna watoto, lakini jiulize, wamebarikiwa watoto? Una ilmu, umesoma sana, umesoma mpaka durusul haudha huko juu kabisa, vitabu vimekuchanikia, vikikuona vinakuogopa. Elimu yako imebarikiwa. Ukitokea mbele za watu, shakhsia inaonyesha wewe ni mtu uliobarikiwa na ilmu. Hicho ndio tulichokikosa watu wa sasa. Lakini tunayo magari, tunayo mashamba, tuna kila kitu, baraka ndio iliyokosekana. Kwa hiyo tukija hapa sisi tunavuta nini? Baraka. Lakini hata sio tu msifu eti tuna kasida nzuri nzuri kwamba tunaweza tukazisifu hizo tukazisoma zinatosheleza kumsifu Mtume Muhammad. Bwana mmoja anasema la in madahtu Muhammadan bi qasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Nikimsifu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kasida yangu, maana yake naisifu kasida yangu kwa kumtaja Mtume Muhammad. Lakini sio ile kasida ina ulimi na vina na mizani na kawafi zilizotulia zinamtosheleza kumsifu Mtume Muhammad. Sema kwa sababu nimepitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ndo naisifu ile kasida. Amiru Shuara Ahmad Shauqi anasema maneno ndo ya ajabu, mimi nayapenda nikae chini. Anasemaje? Kwamba kuonyesha hili linalosema sisi kwamba tunajidai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe kwa sababu yetu sisi wenyewe. Ma jitu babaka madihan bal da'iyan wa min almadihi tadarruun wa du'a. Ma jitu babaka, sijaujia mlango wako madihan, hali ya kuwa mimi ni mwenye kukusifu wewe, bal da'iyan, bali nimekujia Mtume na kusifu kwa lengo la kukuomba, sikusifu na kuomba. Wa minal madihi tadarruun wa dua, ni katika kusifia vile kule kunyenyekea na kuomba na nini. Hiyo hata sisi tunayo. Unaweza ukamkuta mtu mbele ukaanza kumsifu, wewe ndo mbunge, wewe ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa kwetu, wewe bwana, wewe una pesa kweli kweli, hakuna anayekuweza. Mwisho naambia lakini mwenzio sina hela, lakini umetanguliza kumsifu. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndicho tunachokifanya hapa. Niishilize mwisho kabisa, kwa sababu msemaji wa pili anakuja na yeye ana ulimi mzuri kunishinda mimi. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni faida, na niwaambie, tumepata nafasi kuja kama hapa, tutengeneze nia zetu. Tunachuma mengi kwa huyu tuliomkusudia. Hilo limeanza zamani na halina shaka. Usimsikilize mtu bwana. Mwenyewe anasema inama ana rahmatu muhdat, inama ana rahmatu muhdat, mimi ni rehma iliyotolewa hidayah. Yani ile shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mchezo.
Mtu aliyokamilika maana na sura sio kawaida. Tizama, anataja Imam Ibn Abbas anataja muda uliokuwa kati ya Nabii Allah Musa na Isa ni karne 15. Hadithi sahihi, karne 15. Na kati ya Isa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne 6. Jumla karne ngapi kati ya Musa na Muhammad? 21. Basi watu wa karne ile ya mwanzo kwa Sayyidina Musa alayhi salam walikuwa wanatabaruku na wanamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa.
Sallu ala rasulillah.
Soma vitabu vya tafsiri, chukua tafsiri ya Imam al-Alusi katika ile aya aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walamma jaahum kitabun min indillah, hiyo sika sasa, musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna, sawa, ala alladhina kafaru. Sika hiyo sika, sawa sawa. Walamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin. Allah, njoo, naelewa, njoni, ndo raha za Mtume Muhammad. Hizi ndo raha zenyewe, ukija huku na furaha furaha. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ehe,
Salini Mtume.
zote Mtume alifanya hili, alitunza, au sio? Hakuna ilikuwa zile sunna za kukatakata nguo tu, sunna za nini na kutunza. Si alitunza Mtume na hadithi sahihi na mara nyingi. Basi tugombanie sunna hii ya kutunza. Hii sasa baraka. Imam Al-Alusi, Allahumma salli ala sallam, kipenzi changu Al-Haji, anazungumzia aya hii kwamba wale askari waliokuwa wakipigana kwa ajili ya kunyanyua kalimatu tauhid baada ya Nabii Allahi Musa alayhi salam kufariki, wanaendeleza yale aliyowaachia, wakienda katika mapambano, wakikutana na maadui wa Uislamu wakati ule, na wakaingia katika midani ya vita, na hali ikawa mbaya kwa upande wa Waislamu. Walikuwa wanakwenda katika Taurati, wanafungua pale lilipotajwa jina la Mtume
Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
wanafungua. Kiongozi wao Allahumma salli Alhaji, asante, anaweka mkono, anaweka katika andiko lililotaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaweka mkono, kisha anasema Allahumma bihaqqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhir zamani unsurna ala aduwina. Swali Mtume Muhammad. Haina tabu, ni tawasuli ambayo mwenyewe hajazaliwa bado. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, karne 21 kabla. Sawa sawa. Sitaji zile, sikurudi kule nyuma, maanake baina ya Nabii Allahi Adam na Nuh karne 10, Nuh na Ibrahim 10 tena, hadithi hiyo inaeleza. Sasa niko huku huku karibu karibu hapa. Kiongozi anaweka mkono wake pale lilipoandikwa jina la Mtume Muhammad, naambia Allahumma, e Mwenyezi Mungu wetu wa haki, bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zaman, tunakuomba bihaqi. Jamaa wanapinga ile neno bihaqi, wanapinga bijahi, wanapinga neno bijahi kufru, bihaqi kufru. Warudi hapa, warudi kaangalie tu tafsiri hiyo ya aya namba 89 katika Suratul Baqara, sura ya pili. Umeelewa? Allahumma bihaqi Anasema Mwenyezi Mungu wa haki, tunakuomba kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi kwamba utampelekaye na kumbaathi mwisho mwisho wa zama, tunakuomba tupe ushindi kwa hawa maadui zetu. Na walikuwa wakishinda.
Sallu ala rasulillah.
Na hili jambo lilikuwa ni la kurithi, limekwenda mpaka kwa Mayahudi wa karibu wa Madina, Banu Kainuka, Banu Quraidha, wale pia walikuwa wakitumia hivyo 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 hivyo. Ndio ikaja hii haya kuwasuta wale wa hapa karibu, wao walikuwa wanabadilisha kidogo tu, Allahumma bihaqqi nabiyyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhir zaman illa nasartana ala aduwi, lakini maneno ni yale yale, na wakawa wanashinda. Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia walamma jaa kitabun min indillah. Hawa vipi? Mbona wanampinga tena Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hawamtaki? Pale kilipowajia kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, musaddiqun lima ma'hum, kinawatilia nguvu yale waliokuwa wakiyajua tangu zamani wakiyatumia. Walamma jaahum ma arafu, na alipowajia yale ambayo kwamba wanayajua tangu zamani huko, wamerithishana karne ya 21 takriban. Kafaru bihi, wanayakanusha. Mungu anapiga laana, falanatullah ala alkafirin, hawa wanastahiki laana kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumiwa na babu zao na babu zao, na wao wakamtumia, na wao wanajua wanamkufuru leo, na wao ndugu zangu Waislamu, hii kwetu ni fursa, hii kwetu ni tusimsikilize yoyote anayetukataza haya, anayeturudisha nyuma katika haya, tuyang'ang'anie tu, kwa sababu aya hiyo ya wazi haina udhaifu hiyo, Au sijui mudallasi sijui muananun ka an karimin an karam wa mubhamun ma fihi rawi, hapo hakuna hiyo aya kabisa, haina maneno. Aya namba 89 sura ya pili, Suratul Baqara. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala afwa minkum.
Naam, ndugu zangu Waislamu, hilo lilikuwa ni neno au kalima kutoka kwa Sheikh letu Sheikh Walidi akitufundisha vitu vikubwa viwili. Kwanza akituonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hata tulale twamsifu bado hatuwezi kufikia ile ghaya ya sifa zake. Tumsalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Lakini somo la pili akitufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni faida, na utashangaa kwamba watu wakinufaika naye kabla hata hajazaliwa. Sallallahu ala Muhammad. Na imani memori zetu vichwani bado ziko empty, bado. Sasa kwa heshima na taadhima, katika kuja kukamilisha engo yetu hii ya pili ya wasemaji, ni muombe kwa kumkaribisha Sheikh wetu Muharram Mziwanda, naye pia kutoka Dar es Salaam, naye pia aje atabahar vile ambavyo atakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah tuwe tayari kumsikiliza. Tafadhali, karibu Sheikh.
Amma ba'd, alhamdulillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, wassalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ila liqa. Mwaka jana hapa na hasa ukizingatia simgusi Saidi, lakini Sheikh Walidi na Sheikh Uthmani na mimi nimewazidi kwa Mwanza hii, nimezoeleka sana. Na hata safari moja Sheikh Walidi nilikuja naye Ila alinizidi kwa safari ile akaja na mkewe. Leo nimemzidi mimi, mimi nimekuja na mke wangu.
Sallu ala rasulillah.
Lakini kwa sababu Sayyidi katoa amri, basi itabidi niseme kidogo, lakini kwa mapenzi yangu sitamani kwenda nje na alivyosema Sheikh Walidi. Niseme lile lile alilolisema, maana Sheikh Walidi alichotuambia, wa kana fadlullahi alaika, yani yote aliyosema yamestiki hapo katika aya nambari 113 mwishoni mwa aya 113 surati Nisa, wa kana fadlullahi alaika adhima, ilivyo kwa hakika fadhila za Mungu alizozimwaga kwako wewe, utukufu wa Mungu aliyokuvalisha wewe, heshima zake Mwenyezi Mungu alizokupa wewe Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ni babu kubwa, hazisemeki. Na ukitaka kuthibitisha heshima ya Mtume Muhammad, utukufu wa Mtume Muhammad, baraka za Mtume Muhammad hazina mathili.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Shirikiana nami katika aya nambari 15 Surati Al-Hajj. Ndiyo maneno yangu, nikae chini. Aya ya 15 Surati Al-Hajj. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyumdid bisababin ila as-samaa thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu. Mtazame utukufu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni wajibu kwetu kama Waislamu kumtangaza Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kumnusuru Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
katika bara, katika nchi, katika mkoa, katika kitongoji, katika mtaa, katika nyumba, katika jobless ambaye mtume anaminyiwa minyiwa. Waislamu ni wajibu kwenu kuhakikisha munamnusuru na kumtangaza Mtume Muhammad, na anayechukia basi ajinyonge.
Sallallahu alayhi wasallam. Mashaallah.
Ndio Qur'an. Ya ukiona kutangazwa mtume, kunusuriwa mtume kwako ni kero na hutamani kusikia hilo, mtume akisifiwa, akinusuriwa, we hutamani kusikia, hebu jaribu kujinyonga uone hasira zitaisha. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah, 15 Surat al-Hajj. Sio dhaifu kama maneno kama alivyosema Sheikh Walid, kitu OG.
Swaleni Mtume.
Yeyote yule anayedhani kwa mtazamo wake, kwa kususa kwake kumswalia mtume, kumtangaza, kumtetea mtume kwamba Mungu hatofanya hilo, kataka kutushirikisha Mwenyezi Mungu tumtetee Mtume Muhammad, lakini haina maana yeye anashindwa. Sasa ukidhani Mungu hatofanya hivyo kumnusuru mtume, Allah anasema si duniani na si akhera. Maana akhera inajulikana, hali itakuwa ngumu, watu watamalizika kutembea kwa mitume wote. Mungu anaonesha kwamba Mtume Muhammad ndiyo kiboko, kote watadunda, nenda kwa yule, nenda kwa yule, mwisho nenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Lakini duniani pia. Sasa ukiona Mungu hatomnusuru mtume duniani, akhera, Allah anasema faliyumdid bisababin ila sama, atungike kamba kwenye paa la dari nyumba yake. Faliyumdid bisababin ila sama. Samaa haina maana mbinguni. Na ndiyo maana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa samaa, liannahu rajulun murtafi'.
Falyumdid bisababin ila sama, pachika kamba, thumma liyaqta, kisha jinyonge.
Sallu ala rasulillah.
Wewe umesusa, unachukia kufa.
Sallu ala nabi.
Ili tuone dunia itapata shoti kwa msiba wako. Falyanzur, kisha akishakufa huko aendako atazame, hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu, usongo wake, rostoki yake ile ya mbogo, vituko vyake vitaweza kumaliza hasira zake za kuchukia kutetewa na kutangazwa Bwana Mtume Muhammad. Maneno haya yenyewe kwa Kiswahili hiki chepesi kila mmoja ameona, yani kwa kuchukia kutangazwa mtume na kutetewa, Mungu anasema ni bora ufe. Maneno hayo kwa Kiswahili chepesi ni dalili nafasi ya Bwana Mtume Muhammad si ya kawaida. Lakini ukirudi kwa walimu hawa, vocabulary zilizotumika, tukisema tuzija